Kila siku zikienda, idadi ya mashoga ama mabaradhuli yanaongezeka katika jamii yetu, lakini kuna mambo hayo tukiyafanya, basi katika jamii tutegemee zaidi kutokezea mabaradhuli au watu dadapoa au mashoga. Ziko sababu nyingi zinazoweza kupelekea watoto wa kiume na kuingia katika ushoga. Sababu ya kwanza tunasema ni overprotection, malezi ya kumlinda mtoto wa kiume kupindukia. Kweli mtoto anahitajika alindwe, lakini kama atalindwa kupindukia, kwa mfano mzazi akiwa anamwambia mtoto wake asicheze na watoto wengine wa kiume kwa kuhisi labda atapigwa au kwa kuhisi mtoto yule atakuwa haipo katika usalama, mtoto huyu inaweza mapema sana akahisi mazingira ya ujana dume ni magumu na akaamua apate amani zaidi na kukaa zaidi na watoto wa kike. Hali hii inaweza ikamchochea mtoto huyu kuingia katika ubarazuli. Lakini vile vile katika aina hiyo hiyo ya malezi, ikiwa mzazi ataamua mtoto wake wa kiume kumtenganisha na watoto wengine kihuduma, mfano anakwenda skuli, wenzake wanaenda kawaida, lakini wewe unasema mtoto wangu pengine miaka 7, 8, 10 atakupata njaa, kwa hiyo kuna kikontena anafungiwa tofauti na wenziwe, labda mwanangu ataenda skuli mchafu au atarudi mchafu, pengine kuna vihanjifu ama vitu vya kujilinda, manake ajione yeye wa kipekee. Hali hii inaweza ikamfanya mtoto huyo ahisi kwamba ujana dume manake ni adhabu, na atakuwa yuko makini sana na mtoto huyo kana kwamba wanavyojiweka watoto wa kiume, na hii inaweza ikamfanya asijichanganye, labda watoto kwenda kucheza mpira, watoto kurukaruka, kucheza cheza, zile harakati za kiujana dume anaweza akazikosa. Hali hii mtoto huyo akaingia katika tabia hiyo ya tabia za ushoga. Lakini sababu nyingine inaweza kupelekea vile vile kumnasibisha mtoto wako na mambo ya kike. Mfano, mtoto mdogo, mama unaenda harusini, watu wanacheza, unamchukua mtoto miaka 7, 8, anaona wanacheza, au kazi ukampangia sawa sawa na dada zake, dada zake wanapika na yeye yupo, sio mbaya mtoto kupika, lakini tengeneza mazingira ya kazi za kipekee na sio kazi za mchanganyiko. Au pengine umemnunulia nguo unammechisha na dada zake. Hali hii inaweza ikafanya mtoto huyo akaingia katika vitendo vibaya mapema kabisa vya ushoga. Wakati mwingine malezi ya kumtelekeza mtoto. Watoto wengi wanaotelekezwa wanakosa usalama, wanakosa mapenzi. Hali hii inaweza ikawafanya watoto hao kurubuniwa na watu wengine kuonyesha mapenzi kwao na hatimaye kuweza kuwaharibu watoto hao. Au malezi ya kutelekeza, mtoto mdogo akatoka nyumbani umri mdogo na kwenda sehemu nyingine, akalala majalalani au akakaa mitaani pasina ushughulikiaji, mtoto huyu anaweza akatumiwa vibaya na watu wabaya na akafanyiwa tabia ile ya udhalilishaji mapema, na akizoea mtoto huyu anaweza akaingia katika dimbwi la ushoga. Lakini marafiki wako, baadhi ya watoto wanakuwa ni watoto wazuri tu, lakini wanaambatana na watoto wenye tabia za kishoga. Hali hii inaweza kuwashawishi wao, kwa sababu ukitaka ujue tabia za mtu, tizama na aina ya rafiki yake. Kwa marafiki wanaweza kumuingiza mtoto katika tabia hizo za ushoga kutokana na aina ya mienendo zao, taratibu zao. Lakini malezi yaliyopindukia, tunasema ya uhuru na deko lililopindukia, mbali ya mzazi kumprotect mtoto, lakini mtoto vile vile atakavyokuwa na deko lililopindukia, mtoto huyu inawezekana akaingia katika ushoga, kwani kuna baadhi ya mambo mtoto atayataka na mzee atashindwa kumtimizia. Hali hii itamjenga mtoto tamaa na utamanifu unaweza ukapelekea pengine vishawishi vibaya vikaja na wakamwahidi mtoto yule kumpatia vitu hivyo, lakini kwa masharti, na masharti ya kumdhalilisha kimwili, kingono, na mtoto huyu anaweza akawa shoga kabisa. Na mwisho kabisa, sababu zinazofanya watoto kuja kuwa mashoga baadaye ni imani za kishirikina. Baadhi ya wazazi wanajihusisha katika imani za kishirikina na mapema wanapewa masharti na waganga. Masharti haya, ili mtoto huyu ama wewe ufanikiwe katika maisha, basi fanya jambo fulani na mtoto wako wa kiume. Hali hii mtoto anafanya kwa muda mrefu, anasehelea na hatimaye mtoto huyo anakuwa shoga. Kwa hiyo tujitahidi sana katika malezi yetu, tujitahidi malezi yetu Yawe mazuri, tuhakikishe tujue marafiki wa watoto wetu, tuhakikishe watoto wetu tusiwalinde kupindukia, yani overprotection, kumlinda sana na pengine kuwa na tabia ya kuwadekeza watoto hao. Hali hii inaweza ikawanusuru watoto hao kujiingiza katika tabia ya ushoga. Asante sana.